Yaani kapani hizi nzuri, unaangalia mwenyewe, unaangalia unajifurahisha kwamba kumbe hizi kilo fulani.
Nimepewa risiti hapa hapa, hakuna shaka, na message tayari imeingia kwenye simu.
Kwa sasa kila chama kihakikishe kwamba kinatumia mizani ya kidigitali.
Wakulima wa korosho, mbaazi na ufuta kutoka maeneo mbalimbali ya mikoa ya Kusini, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mtwara, wamezipokea na kuzikubali mizani za kidigitali, mizani ambazo mkulima ana uwezo wa kuona kilo zake yeye mwenyewe, lakini pia anapata risiti yake ya kilo alizopima pamoja na meseji kwenye simu yake ya mkononi yenye kuonyesha kilo hizo. Kampuni ya Rotai ndio iliyopewa jukumu la kusambaza mizani hizo za kidigitali katika mikoa yote Tanzania, na wafanyakazi wa kampuni hiyo wamezunguka katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwafikia wakulima ili kujua mapokeo ya mizani hizo. Na leo ilikuwa ni zamu ya wakulima wa mbaazi kutoka wilaya ya Masasi mkoani Mtwara ambao wamepongeza uwepo wa mizani hizo za kidigitali. Karibu katika makala hii iliyoandaliwa nami Karim Faida kutoka Faida Online TV. Na sasa tuende tukawasikilize baadhi ya wakulima wa zao hilo la mbaazi wakielezea faida ya mizani hizi za kidigitali kutoka chama cha msingi cha Masunge AMCOS kilichopo Masasi.
Kwa jina naitwa Rajabu Manzi, mkazi wa Nkapunda B. Huu mzani wa kisasa huu ni mzuri sana kwa sababu sisi wakulima ule mkubwa tulikuwa hatuuelewi. Huu hapa ukiweka na hapo hapo unajua namba fulani ndio kilo fulani. Kwa hilo mimi nasisitiza hizi kapani ziendelee, ziletwe kwa wingi, wakulima wote tunalizika na hizi kapani.
Nimekuja kupima hii kapani, kapani ni mzuri, inaonyesha vizuri, haina upinzani, yaani ni kapani mzuri tu. Mimi mkulima mdogo tu, nimepima kama kilo 100 tu basi za mbaazi.
Kwa kapani hizi kwenu ni mzuri,
Yaani kapani hizi nzuri, unaangalia mwenyewe, unaangalia unajifurahisha kwamba kumbe hizi kilo fulani, sio ile mara kusogeza hivi mara kufanya hivi, zile zilikuwa zitunogei zile.
Kwa hapa hamna kuibiwa.
Hapo haibiwi mtu. Yaani hata kama usisome, hata jirani yako tu utamuuliza kwamba kwa nini ngapi, lakini ile ya jiwe ile, ile akijua mpimaji na lile jiwe tu, sio sisi wengine.
Naelezea kuhusu mizani ya kidigitali. Ina faida kubwa sana. Kwanza mkulima anaijua kuisoma vizuri, hakuna ubabaishaji.
Shagali Saidi Musa ni karani wa Masunge AMCOS, anasema mizani hiyo ya kidigitali inamrahisishia kwenye ukusanyaji wa taarifa ukilinganisha na ile ya analog.
Mzani kiuhalisia uko vizuri kwa sababu jambo la kwanza unanirahisishia mimi kama mwandishi kwenye kukusanya taarifa za kilo ambazo zinapatikana pale, tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunatumia ule mzani wa analogi. Kwa huwa digitali, kwa kiufupi, unatusaidia, unaturahisishia kukusanya zile taarifa ambazo zinapatikana na mkulima anaelewa moja kwa moja, tofauti na ile zamani kwamba unakuja baadaye muhesabie, kwa sababu kishatoka risiti mkulima anaona hali halisi kwamba kilo zote ambazo ameuza au amezileta zote zinaonyesha hapa. Kiukweli ni kwamba mwanzo muda anatumia ule mzani wa analogia, wakulima wengi walikuwa hawaamini ambacho unawasomea, lakini kwa sasa hivi wanakiona moja kwa moja. Kwa hiyo wakulima kiufupi hapo hawana malalamiko na kila ambazo nawatajia, tofauti na ile zamani, kwa sababu walikuwa hawana uelewa wa kusoma yale mawe na kuyajumlisha kwa kupata majibu kamili.
Kwa majina naitwa Jafari Robert Peter, ni meneja wa chama cha msingi Masunge AMCOS iliyopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Mizani tumezipokea. Kiufupi ni kwamba wakulima wamezipokea vizuri kwa sababu zinaonyesha yani jinsi gani mkulima anaweza kuonyesha, amini jinsi gani mkulima anaweza kuona kilo zake vizuri kadri anavyoleta mzigo wake. Ni tofauti na mizani zile za awali ambazo kidogo zilikuwa zinahitaji elimu kwamba anavyoleta mzigo ajue hili ni jiwe hili analoliweka ni la kilo ngapi, lingine ni la kilo ngapi, lakini baadaye ili aweze kusoma vizuri. Lakini kwa mizani hizi ambazo zimeletwa za kidigitali ni kwamba kila mtu anavyopima mzigo wake anaona moja kwa moja kwamba mzigo wangu ni kilo ngapi.
Mtazamaji wa Faida Online TV, Baada ya hapo safari inaendelea, na hii ni kuitafuta kata Chiungutwa ndani ya wilaya hiyo ya Masasi, ambapo tumefika kwenye ghala ambalo wakulima wa mbaazi wa chama cha msingi cha Chiungutwa AMCOS wanapima mazao yao kwa kutumia mizani ya kidigitali. Mtazamaji, mwendo ni ule ule, hakuna mkulima aliyotoa kasoro dhidi ya mizani hizi za kidigitali. Badala yake wanaiomba serikali isambaze kwa wingi kwa kuwa wameona faida yake.
Kuhusu mzani, tumefurahia sana wakulima kwa mzani huu wa digitali. Tunashuhudia kilo zetu, point zilizokuwa tunazipoteza tu ambazo zinajumlishwa kwenye mizigo yetu, zinajumlishwa zinapatikana kilo zingine ambazo zilikuwa zinapotea. Faida ya pili, tunapata risiti elektroniki ambayo haina tena kupoteza kumbukumbu, na kwenye simu pia zinaingia meseji ambazo zinaonyesha kilo tulizopima kwa mkulima. Hiyo ndio faida kubwa ya hii mzani. Kama mkulima na shauri hizi mizani ziendelee kuletwa, zieneze kila AMCOS na kila tawi iwe na mzani wa digitali kama huu.
Nimeridhika na mizani, sio kama ya zamani. Hii inaonyesha. Kwa hiyo mimi nimeridhika kwa hii kapani na nimeridhika kuzileta mbazi zangu hapa ghalani. Sasa hivi hapa kama kuibiwa itakuwa ngumu kwetu wakulima.
Kutokana na hii mizani ya kidigitali, kwanza hii mizani ni mzuri na inarahisisha, lakini hata vile vile imetoa ukorofi kwa wakulima wetu kutokana na zile mizani za kizamani, na sasa hivi inarahisisha sana swala zima la upimaji na wakulima wanafurahia sana hii mizani. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa AMCOS imetupunguzia kelele na manunguniko kwa wakulima kwa zile mizani za kizamani.
Dismas David Nkinga ni afisa kilimo wa MAMCU kwa upande wa Masasi, Mtwara na Nanyamba na Nanyumbu. Wameipongeza serikali na kampuni ya Rotai kwa kuleta mizani hizo za kidigitali.
Kwanza tuwashukuru sana wenzetu wa Rotai na serikali kwa kutuletea mizani ya kidijitali. Imetupunguzia adha kubwa sana kwa upande wa malalamiko kutoka kwa wakulima, sana sana kwenye swala la kuibiwa kilo zao, kwa sababu kwa huu mzani wa kidijitali mkulima akipima baada ya kusajiliwa, ina maana taarifa zake za kilo alizozipata anazipata kwenye simu hapo hapo. Anachokiona huku ndicho kinachoonekana kwenye meseji yake. Lakini zamani tulikuwa na changamoto kidogo, wakulima wengi ufahamu wa ile mizani ulikuwa hawana. Kwa hiyo utakuta mtu analeta anapima kilo 100, lakini huku zinaweza zikasoma 90 au 30 na kuhoji anashindwa, kwa sababu utaalamu wa yale mawe kuyapangilia alikuwa hana. Lakini pia huu mzani uko advance sana, ni elektroniki, lakini imeenda mbali zaidi kwa kuwa na baadhi ya vipimo mfanano. Kwa mfano, tunatumia mifuko inayofanana ambayo baada ya kupima hapa kwenye kila uzito wa mfuko aliokuwa anapima mkulima, ina maana unatolewa 0.1 kutoka kwenye uzito wa jumla aliyoupata. Mwanzo ilikuwa mkulima anapima kwenye mfuko wowote, kwa hiyo variation ya kilo ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu utakuta mfuko una uzito wa labda wa 0.5, 0.4, 0.3, lakini ilikuwa inafanywa makadirio. Lakini hii mifuko wanayopimia sasa hivi yote ina uzito wa 0.1. Kwa hiyo kilo zozote atakazozipima mkulima atatoa 0.1 ambayo mzani unamuonyesha. Tuombe tu na tutoe rai kwa viongozi wa vyama kwa ngazi ya AMCOS zote wajitahidi sana kutumia hii mizani, na sisi kama MAMCU tumejiandaa na tumejipanga kwanza kutembelea kila chama na tutakifikia kila chama kuhakikisha huu mzani unafanya kazi. Lakini pia tutaacha mawasiliano kwenye kila chama, kama kuna changamoto yoyote tuwasiliane.
Naitwa Faki Shaibu, ni technical manager kutoka kampuni ya Rotai. Rotai ni wale wasambazaji wa mizani za kidigitali ambazo tumesambaza katika mikoa ya kusini kwa ajili ya mazao ya ufuta, mbaazi na korosho. Leo hii tulikuwa tupo kwa ajili ya kuja kuwatembelea wakulima, lakini pia kuona watendaji wa vyama vya msingi ni namna gani wanafanya kazi. Kimsingi tumetembelea vyama kadhaa na tumeona wakulima kwa namna gani wanavyofurahia mfumo wa kidigitali. Mkulima anapima, anapata risiti na zile nukta zake ambazo anapimia moja kwa moja zinafanyaje? Zinatoka kwenye risiti yake. Kwa hiyo wakulima wamefurahia kwa kiasi kikubwa sana na wameupokea mzani ya kidigitali pamoja na mfumo wako kwa Mapokeo mazuri sana na wanafurahia. Mfumo huu wa upimaji kidigitali umepokelewa katika mapokeo mazuri sana, sio tu na wakulima peke yao, bali hata viongozi wa vyama vya msingi, viongozi wa serikali na viongozi wengi wamepokea vizuri, kwa sababu inaongeza uwazi baina ya watumiaji.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, baada ya kumalizana na wakulima wa Chiungutwa, hapa taratibu tunaelekea mkoani Lindi kukutana na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika vya mkoa wa Lindi, ndugu Kenneth Ibrahim Mdoe.
Kumekuwa na huu mpango ambao ulielekezwa na serikali toka mwaka 2021 kwamba wakulima wanapouza mazao yao lazima watumie mizani za kidigitali. Sasa mizani za kidigitali zina faida kwa sababu mkulima akishafikisha mazao yake pale kwenye chama cha msingi, ukishapimwa na mizani ya kidigitali, anapata ujumbe kwenye simu yake kwamba ameuza mazao kiasi fulani. Kwa hiyo hata kukitokea mtu yote anataka kufanya ujanja ujanja kwenye swala la malipo la kilo ambazo mkulima ameuza, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Lindi kwa sasa, kwa sababu tumeanza na zao la ufuta, sasa hivi tuko kwenye zao la mbaazi, tutakuja korosho na pengine miaka inayokuja na mazao mengine. Kwa hiyo tumeona ni muda muafaka kwamba sasa kila chama kihakikishe kwamba kinatumia mizani ya kidigitali ili kuongeza uwazi. Lakini kwenye vile vipaumbele vyetu saba vya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambapo tumekuwa tukivisimamia, kipaumbele kimojawapo ni kusimamia swala la TEHAMA. TEHAMA ni pamoja na kutumia hii mifumo ya kidigitali ili ushirika huu uweze kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kwa vyama vyote, hasa vyama vikuu, ni kuhakikisha kwamba vinasimamia hili jambo la mizani za kidigitali.
Josh Mutai ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Rotai akiwa jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa wadau wa korosho Tanzania siku ya Agosti 23 mwaka huu, alipata nafasi ya kuelezea kwa kiasi gani kampuni hiyo imesambaza mizani hizo za kidigitali.
Okay, kwenye mahitaji tuna mahitaji 2321 ambayo Koreku wana mahitaji 135, tumeshasambaza mizani 75. MAMCU wana mahitaji 662, tumeshasambaza mizani 252. TANECU tuna mahitaji ya mizani 473, tumeshasambaza mizani 144. Runali tuna mahitaji 482, 482 ndio tumeshasambaza mizani 266.
82. Umepeleka ngapi?
TAMCU 301, tumeshasambaza mizani 80. LIMCU mizani 268, tumeshakamilisha kusambaza mizani 268 ambayo jumla yake ni 1085 kati ya mizani 2321. Tarehe 26 mwezi huu tutasambaza mizani 300. Tarehe 10 mwezi wa 10 tutakuwa tumekamilisha.
Muda wako wa mkataba ulikuwa mpaka lini?
Muda wangu wa mkataba ulikuwa unaendelea mpaka mwezi wa 4. Tumekamilisha training kwenye maeneo zote ambayo tumeweza kupima ufuta na pia mbaazi. Kuna AMCOS ambao wanatumia mfumo kwa sasa hivi, na natumaini kufikapo mwezi wa 10, tarehe 10 tutakuwa tumekamilisha.
Mtazamaji wa Faida Online TV, nadhani umesikia na kuona kile ambacho wakulima wa maeneo mbalimbali pamoja na viongozi wamezungumza kuhusu umuhimu wa kutumia mizani hizi za kidigitali. Kwa hakika mizani hizi zinakuja kumkomboa mkulima. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na nikutakia siku njema.